قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
يشرك بعبادة ربه أحدا. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العلي العظيم.
ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إخوة الإيمان، أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد الفاضل في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا رب. يلا معي إلى كتاب الله جل جلاله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظه الله.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Waislamu, namuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kama alivyotukusanya leo msikitini hapa, kesho atukusanye peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad, tena pepo ya Firdaus, na Mungu atukubalie dua hiyo. Hivi punde katika preface ya Kiarabu au mukaddima niloanza, kibaru ulama wanamsifu Mtume, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa. Mtume wetu ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu amempa zile nguvu alikuwa nazo Nabii Allah Musa. Nabii Musa alikuwa na nguvu ya kubeba kitu cha watu 10, anabeba peke yake. Mungu alimfadhilisha nguvu. Katika Suratu Qasas, kamera ya Qur'ani ilipata tukio la Sayyidina Musa katika uhai wake. Fadakhala fil madina hina ghaflatin, alipita pahala katika mji, fawajada rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi, watu wawili wanagombana, akawasuluhisha, mmoja akaleta ujeuri. Qur'ani inasema fawakazahu Musa, fawakazahu Musa faqadha alayhi qala hadha min amali shaitan. Nabii Allah Musa akamtandika yule bwana dharba wahida, ngumi moja tu au kibao kimoja, ikawa sababu ya kumuua mtu. Hizi sio nguvu za kawaida. Kwa hiyo ngumi ya Nabii Allah Musa ilikuwa na uwezo sawa na ngumi za watu 10. Sasa nguvu hizi alipewa pia Mtume Muhammad, kwa sababu Bwana Mtume siku miongoni mwa siku alishawahi kumtia roba jini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jini na vurugu zake zote Bwana Mtume alimdhibiti katika vita vya Handaq. Sahaba wakichimba mahandaki, likatokea jiwe alisikii sururu wala nini, wakashindwa. Akasema Mtume, Mtume hakuwa legelege Waislamu, ana nazilun, mimi ndo wake hili jiwe, mwenyewe nipo, sipate tabu. Akapiga kidogo bila ya jasho, likapasuka vipande, likatoa macheche. Kapiga pigo moja tu, kapasua pasua jiwe, watu 20 wameshindwa. Kitizama mkono wake asema, tushaifungua Kisra, tushaifungua tayari Sham. Nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, ushujaa wa Musa akapewa.
Ndio maana hata katika vita Mtume kana yataqaddamu aljaish, akilitangulia jeshi, hakuwa na hofu. Sayyidina Ali anamsifu, wa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Watu wakikutana vitani face to face, wajhan biwajhi, basi wote sisi tulikuwa mikuki ikiruka hovyo tunajikinga nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume Muhammad. Amiri al-Mu'minin Umar ajificha nyuma ya mgongo wa Mtume, Hamza anajificha nyuma ya mgongo wa Mtume, Abubakar na Ali na vigogo vyote katika sahaba. Hali ya vita ikiwa vibaya, wote wanajificha kwa Mtume Muhammad. Alikuwa ni mfano sana, na anasema wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahi popata kuona shujaa wa watu kama Mtume Muhammad. Sura ni ile mieleka ile. Yuko bwana mmoja alikuja Maka pale akitaka kuonesha nguvu zake. Ndio maana Mtume asema laisa shadidu bisura walakinama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Wala haambiwi ana nguvu nyingi yule anayeweza kuruka mieleka kama John Cena fi asrina hadha. Zama zetu kuna watu wanashiriki mambo haya ya kuruka mieleka, na zama za Mtume vitu kama hivi vilikuwa vikiendelea, riadha, mashindano havijakataza. Iko maneno ya taalamu auladakum arba'atu khisal, hata watoto wenu wafundisheni mambo manne: kitabullah wa rasula, wajue Qur'an. Kila mtoto wa Kiislamu wasia aingie mambo manne hayo, na asiache hata moja. Asome Qur'an, aitambue Qur'an, halafu amjue Bwana Mtume Muhammad bi akmali, achukue kutubi siyari amsome Mtume ili apate kumthamini. Maneno mafupi ya Kiswahili asokujua akuthamini. Unaweza ukaitikia wa alaikum salam huku umefunga macho, lakini ukamwambia unajua alopita pale ni shekhe fulani, kumbe ndo yule au ndo kiongozi yule. Basi mara ya pili akipita sa wa alaikum salam mkubwa, ujambo. So mara ya kwanza ulikuwa hukumjua. Na vijana watashindwa kumtetea Mtume baadaye kama hawakumjua. Kwa hiyo wasome Qur'an, halafu vile vile wamsome na Mtume Muhammad. Wasipopata viwili hivi watatembea gizani. Ahmad Shauki anasema li aimanihim runan li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Waislamu huku kuliani mwao wana matochi makubwa mawili kuliko hii taa ya fundi mitambo. Kwa hiyo Waislamu wana tochi kubwa mbili. Tochi ya mwanzo ni Qur'an, inaangaza maisha yetu. Si mnaona hivyo somo hapa, wote tumetulia, ikimtaja Allah, lau kana albahru midadan likalimati rabbi, ndo aya hizo Lau bahari ingekuwa wino kuandika zile sifa za Mwenyezi Mungu, miti ikawa labda ndo peni, basi alimradi waijue Qur'an na wamtambue Mtume. Kitu cha tatu, wasibaha, pia wao wanajifunza kuogelea. Katika uchunguzi mdogo nilouona, nimeona wazungu wanaitwa Uruba, wazungu Kwa kweli wanajua sana kuogelea hata kama ni kitoto cha miaka 3. Kila mzungu anajua kupambana na maji. Na sisi kwetu kila shekhe maji hayawezi. Hata nilikuwa na rafiki yangu mmoja, wala simtuhumu, akinisimulia, naye ni shekhe. Anasema tulikuwa tukiongoza wazungu Zanzibari huko kidogo, tukaenda kwa kisiwa, boti zikaleta tabu, sijui itaka kupinduka. Nikasema hapa sasa ndo pakufia. Lakini sijui kuogelea, wazungu hawana hata pressure. Ano, alisema yeye hakwenda na chombo kilienda mrama kikapinduka, wakaogelea, kikatumwa chingine kuwaokoa. Akasema mimi hata ningepewa dakika 5 ningekufa hapo hapo. Mimi maji siyawezi. Maji siyawezi. Hata ile meli yetu wa Tanzania ile iliyopata ajali Nungwi, Mwenyezi Mungu anahitaji sababu. Miongoni mwa wengi walionusurika baada ya msaada ni wale wanaojua kuogelea. Hilo nalo tukaambiwa Muislamu mtoto ajifunze, umfundishe. Au rimaya. Rimaya ni upigaji mikuki au shabaha au targeti, inaingia katika mambo mengi, miereka ile kidogo, mazoezi, riadha, ni vitu ambavyo vikatazi. Sasa suraa ni mieleka, sababu Mtume ana nguvu. Bwana mmoja alikuja pale akasema kumwambia Mtume, nataka ex challenge mimi na wewe, mtu mbili kidogo, sababu wanajiona ni hodari. Kuna watu wanaforce ugomvi, sio maisha mazuri. Mtume anasema haina haja ya kupigana bwana. Anambia kama wewe hutaki kupigana, basi mimi nataka. Angalia watu wa mimi nataka. Kwa sababu kalazimisha, Mtume asema haya, kaa pale. Mtume alikuwa hodari. Akajirusha rusha, akajirusha, akaja. Taka uchezee mtu ambaye kamkamata jini. Ajua mtume mmoja ana nguvu takriban za watu 50. Allah. Sio hiyo mieleko ni kuruka ile. Vuu, anakuja watu Mtume ka escape kidogo tu. Afu akanyanyua mkono wake. Yule bwana shingo yake imedondokea kwenye mkono wa Mtume Muhammad. Kati wa roba. Wala Mtume hajajikaza, katupa kidogo tu hivi. Kama imetupwa karatasi na nilibaba hilo. Mpaka karuka juu ya vichwa vya watu. Watu huyo ndo kasharushwa hivi. Kapiga mgongo. Ti. Kaona hichi kimbembe hiki. Akaamka anajinyosha, nilikuwa sijajiandaa, nilikuwa sijakaa vizuri. Njoo. Akaja mara nyingine akamkaba. Kadondokea pale pale. Akamtupa, ama mara hii kamtupa mara mbili zaidi ya vichwa vya watu kuliko mwanzo. Lakini safari hii ilikuwa too much. Alipotua katika ardhi, na ardhi yenyewe ilimkamata mpaka magotini mwake, haikumwachia. Akawa anashindwa kutoka mpaka akashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haki watu wengine Mungu anatafutia sababu tu pia kuslimu. Kwa hiyo Mtume alikuwa na nguvu Waislamu. Hakuwa mtu legelege, mtu wa kusaidiwa saidiwa. Hata katika mambo mengine ya mke na mume, alishawahi kuishi na wakeze 9. Lakini watu wa siku hizi wana matatizo, hawajiwezi, wataka wake wawili watatu, umelazimishwa. Mtume alikuwa na wakeze 9, alishawahi kuzungukia jaula zake kwa josho moja, Bwana Mtume Muhammad. Wewe unaweza kama hujaamsha ngiri saa hiyo hiyo na Muhimbili moja kwa moja. Huyu ni Rasulullah. Kwa hiyo nabiyana atahu Allahu shajaata Musa, nguvu za Musa akapewa.
Si nguvu tu, ukawa na nguvu mbabe, huna huruma. Wa shafaqata Harun, hata ule upole na huruma za Nabii Allahi Harun alipewa. Nabii Harun, tukisoma ile hashia au kitabu kile Mu'jizatul Kubra cha Imamu Sha'rawi vilivyoelezea Isra na Mi'raj, basi ukipita hashia utakuta Nabii Allahi Harun jina lake anaitwa mtu mwenye kupendwa na watu wake. Walimpenda watu wake, na kupendwa ni neema Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na huruma, alikuwa mpole, mcheshi, mwenye busara. Na hata alivyokufa, kwa sababu alikufa kabla ya ndugu yake Musa alayhi salam. Vile watu wanavyompenda walimtuhumu Musa, ala, wewe umemuua Harun, kwa sababu sisi tunampenda kuliko wewe, ndo nimuue ndugu yangu. Hata katika hukumu Nabii Allahi Musa alimkamata Harun ndevu. Mtume alivyofika wingu wangapi maalim? Akamkuta Harun wanne au watano. Maana wingu wa mwanzo alimkuta Adam Abul Bashar kahaiatihi, katika umbile lake kama Mungu alivyomuumbaga. Wingu wa pili akamkuta Isa, sio, na mtoto wa shangazi yake Yahya ibn Zakaria alayhi salam. Wingu wa tatu akamkuta ndugu yake Yusuf, anasema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala, nilimkuta ndugu yangu Yusuf amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Ama mbingu ya nne akamkuta kaka yake Idris, walaqad rafa'nahu makanan aliyya. Allah sema wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Hata habari za Idrisa ni fupi tu, na Mungu alizileta kifupi kwa sababu anajua tutaelewa tu. Basi huyu alifia wingu wa nne, alipaa, alienda kutembelea, nia yake ni kwenda peponi akaone pepo. Lakini mara nyingi mambo yetu hayakamiliki kwa sababu hatujui kesho itakuwaje, ghaibu. Na mara nyingine si tunapanga yetu na Mwenyezi Mungu anapanga yake. Alimkuta mbingu ya nne. Sasa mbingu ya tano akamkuta Musa. Mtume hasahau akiona kitu, zinafika mpaka kitomvuni. Bwana mmoja alitudanganya sana, anasema nimemuona mtu ana ndevu hata za Nabii Haruna chache. Nikamwambia asalala, nani anamzidi Haruna ndevu? Ambia huyo mtu anaishi Pakistani, ana ndevu tena asubuhi anafagia uwanja kwa ndevu zake. Nikamwambia ama umetufunga kamba ndugu yangu, naomba unishushe hapa hapo, mimi nishapiga safari yangu. Ndevu gani? Hatubishi, inawezekana, inawezekana. Basi wallahi Musa alikuja akakunja zile ndevu za Harun, ambia ya Haruna ma mana'aka idh ra'aitahum dallu, kwa nini hao Bani Israeli wanafanya hivi hata huji kuniambia? Amkunja ndevu. Na Harun upole wake asema yabna um la ta'khudh bilihiyati wala bira'si, usivute ndevu unandhalilisha. Nilikuwa nataka uje tuamue kidogo. Angalia mtu mpole, hana haraka. Sasa ule upole mtume kapewa. Kuna mtu mmoja alikuja akamtusi mtume mbele za watu, ya Muhammad, ma tutina biljazla wala tahkum fina biladla. Muhammad, hutupi sisi hela za Waislamu unakula wewe, watu watukana mpaka mtume, na huna uadilifu katika hukumu zako. Ittaqillaha ya Muhammad, kama kweli we ni mtume muogope Allah. Alikuwa Arabi bedui. Angalia maneno, watu wengine hawana heshima na viongozi, wazi wazi kampa live, mtu mbaya sana wewe.
Na familia yako mnakula, familia yake iko wapi? Watoto wote wamekufa. Mtume asema taali ya Arabi, basi usinitukane Mwarabu, twende nyumbani. Ambia amsika hadha wa hadha wa hadha, akampa laki. Kisha tosheka, ambia bado ongeza hela hizi, jasho za watu. Na Mtume nzake si za watu. Kisha tosheka, bado ongeza. Mtume akaangalia tende, akampa, akampa. Yule bwana akatabasamu, ambia wallahi jazakallah khaira ahsana aljazaa wa jazani ya Muhammad, Mungu akulipe, kumbe we ni mtu mkarimu. La taruddu yadi sail, anayeomba humrudishi. Ama Muhammadi, mimi nimesikia tu unapakaziwa, lakini kumbe ndo uko hivi. Namwapia alokutuma wewe kwa haki, wewe ni mtume wa Allah. Asante sana, Mungu akukirimu. Mtume akasema wala haina haja ya kushukuria sana, isipokuwa kuna kitu kimoja tu, ama maneno uliyoyazungumza ni maneno mabaya ya kupasua moyo, ya kuntukana mbele ya sahaba zangu. Na Mtume asema Sayyidina Anas, amarana Rasulullah an nunazzila an-nasa manazilahum. Hili tumelisahau sana hili. Sayyidina Anas anasema Mtume katuamrisha, amarana ni amri, an nunazzila an-nas manazilahum. Jamani, watu kuwapa heshima zao, watu kuwapa heshima zao. Hili Mtume katuamrisha kisheria. Kama una mtu umemwajiri tena si Muislamu na we ni bosi wake, ukimkuta mbele ya watu wanaomheshimu, kama ni mkewe, kama ni mtoto wake, mpe heshima ya hali ya juu sana, hata kama amekosea, sio sehemu yake. Lakini leo sisi katika mitandao hii hatuna heshima hata na viongozi wetu, mashehe wetu, mashehe wetu hawapeani udhuru. Mtu anachukua vidole vyake, ana comment, anatukana anavyotaka. Huo sio Uislamu. Kule katika watu wa da'wa na tablighi wanasema ukimwona mwenzio kavunja usuli, basi wewe siwe sababu na wewe ukauvunja, utengeze ule usuli. Sio mtu akikosea na wewe ukosee, na wewe ukosee. Kwa hiyo lazima watu wapeane heshima, wasubiriane, wavumiliane, wavumiliane. Watu hawako huru kufanya wanavyovitaka. Mtume akasema maneno ni makubwa, laqad dakhala fi qulubi ashabi shay'an. Kwa hiyo kwa maneno yako kuna kitu kimeingia katika nyoyo za masahaba zangu, washakuchukia sana, na kwa hakika watakudhuru, watakushughulikia, hawana mchezo. Sasa haya maneno unaonishukuru kwa kukusaidia wewe, twende pale ukayaseme wazi wazi, waridhike sahaba zangu, la sivyo utakwisha. Mtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana fundo. Na sifa za watu wa peponi hawana ghilli. Allah anasema katika sura Hujurati, hawana ghilli. Sawa sawa, ghillan lilladhina amanu, hawana chuki, hawana mafundo watu wa peponi. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni mpole. Wakaendeleza sifa nyingi sana, wakasema wa aqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa. Amepewa mengi Mtume. Waislamu, leo nimekuja katika Masjidi Nur Mivinjeni, kuna maudhui nataka niizungumze, na Mwenyezi Mungu akijalia kheri, nafikiri hii itakuwa ni maudhui ya mwisho. Mara nyingi wanasheria wa balagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makali, kila mawasim, kila wakati au kila sehemu zina mazungumzo yake. Yatakikana tuwe tunazungumza, tunaitizama jamii imekeep busy katika jambo gani, imechanganikiwa wapi jamii. Tulitizama kidogo, kwa sababu darsa zetu hizi asilia yake ilikuwa ni qisasul anbiya, qasasul anbiya, ni visa vya mitume, na tulisema mitume wako 313 na tulitiania wote kuwasimulia, lakini hasa Tulikusudia hawa 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Qur'anil Karim. Tulikusudia hawa 25. Tuliwataja wengi lakini hatukuwamaliza. Kwa hiyo ile darsa iko haja iendelee. Kuna baadhi ya watu wanaona visa havina maana, na wakati Mtume anaambiwa wa kullan nakussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, na wewe unasimuliwa ili imani yako iongezeke. Kwa hiyo na sisi nahtaju al-yawm an na'rifa anbaihim, lazima tujue sana historia zao, likai afidatina, ili nyoyo zetu ziongezeke imani kwa kusikiliza mawaidha mbalimbali ya mitume. Sasa leo tuliona jamii imekatana, watu hawaungani, hawasaidiani, tukaona kuna matatizo ya ukhuwa fi nasabi, matatizo ya undugu. Haya tuliyaona sana, kwa sababu tunatembea hivi, kuna watu hawasemezani na mtu anasema maneno yake mimi sisuluhishiki, na kumbe watu wanajitakia laana na umaskini kwa kukata ndugu na familia. Na kila nikizungumzaga jambo la ndugu, basi kila mmoja hunitolea macho, so watu hawajasalimika. Kama hajagombana na baba yake mdogo, shangazi yake. Kama hajagombana na fulani, basi ni hivi. Ndugu hawa. Wallahi nishawahi kumpata binti, sina haja ya kutaja kwao ni wapi. Alishawahi kuniambia dada yake amegombana naye, imepita miaka 20 hata ile salamu hamna. Na yule dada yake aliapa akasema, namwapia Allah, niko radhi kwenda moto wake, lakini siko tayari kusuluhishana na wewe. Kama mimi kwenda motoni sababu yako, ana radhi anha, ama kwa hakika nimeridhika. Watu wamefikia hatua hii. Si bora dada, kuna watu wamegombana na mama zao, kuna watu wamegombana na baba zao, mpaka mtu na baba yake wanakwepana, kwa sababu baba anaogopa huyu kijana ataniua, na akamtangazia baba yake, kwa hakika nitakuua mzee. Watu wamefikia pahala pabaya sana sana. Na kuna wengine wamama wamewakata watoto wao kabisa kabisa kabisa, alafu vitu vyenyewe ni vidogo vidogo. Kwa hiyo jambo hili bado litakuja kuzungumzwa, wala haraj, sababu bado matatizo ni mengi. Lakini nashukuru nilifanya kama mawaidha kama hizi mbili au tatu, kidogo nafuu imepatikana, kuna baadhi ya watu wamerejea, na ninashukuru kwa sababu ikiwa tatizo hili wanapatikana mpaka viongozi wa kidini, maimamu, alokuwa maamuma atafanya nini? Yuko mmoja kati ya viongozi nilikwenda kuzungumza msikitini kwake, alinitizama na alihuzunika, aliniambia, kwa kweli kwa mazungumzo uliyozungumza naona niligusia vitu kama hivyo vya ndugu. Akaniambia yule bwana, mimi nimepata hidayah, alhamdulillah. Haya maneno uliyozungumza haya yamenichoma Sheikh, na ninaona kama umenirudisha darasani upya, kwa sababu nimekwazana na ndugu zangu. Fatwa nilojipa baada tuungane, nikasema kwa sababu wao majahili hawaelewi kitu, na mimi nawalia bati, hakuna salamu mpaka kiyama. Kumbe nimekosea bwana. Huyu ni imamu wa msikiti, wala si muadhini, wala sio imamu namba 2, naibu imamu, imamu namba moja. Namba moja. Na kuna watu wengine wanakata ndugu zao kwa sababu ya kipato, na hichi kipato ni fitna sana, na mtu anaona ni dhiki, anapigiwa simu, kila simu inayopigiwa na ndugu yake hapokei. Wataka niombe hawa, hawa wanataka kuniomba, nimechoka. Tena hulalamika, anasemaje? Ama kupata hela mtihani.
Kila saa wananilamba miguu, watagonga hodi, hawapumziki. Sasa usipate tabu, la taklaka, usipate shida. Si utaki usumbuliwe, we muombe Mungu na kuomba unifanye maskini kama zamani, uone kama atakuja kukusumbua. Muombe Mungu tu, atakupa huo maskini, hutosumbuliwa. Tabu ya nini? Omba dua hiyo. Mbona kila siku nitaka baadaye niwe hivi niwe hivi, halafu unakuwa mchoyo? Basi mara nyingi Mungu akikupa, amekuona, amekuamini, unaweza ukaifanya kazi. Sasa haya mawaidha yaliathiri. Mawaidha namba 2 ambayo hayo ndo pasua kichwa, na kila tukizungumza yanaonekana mapya na yamesababisha population kubwa sana ya watu kutoa machozi, kurudi nyuma, kujirekebisha. Haya si mengine, ni mawaidha kuhusiana na mambo ya kifamilia, mke na mume, kwa sababu watu wanaishi wanapigana na wanaachana, lakini wanapendana. Kwa sababu ndoa, shida sio kupendana, kila mmoja upendo anao, ila inahitaji kitu kinachoitwa timing. Hata gari kuna timing katika engine. Ile timing ukiiseti vibaya itapiga brake fire gari na haitowaka au itawaka kwa kumisi. Sasa ndoa kilichowashinda ni timing. Sasa leo nataka nihitimishe, niongee kwa kifupi tu darsa ya kuhusiana na ndoa. Ndoa tu. Na hii darsa leo nitabedhi sana kama kumshambulia au kumrekebisha mwanamke, lakini lengo langu si kwamba ni kuwasema wanawake. So mwanamke akikaa sawa na mwanaume ndo atakuwa amekaa sawa. Lakini afwan, lakini nataka niingie katika darsa hii niwajue watu ninaoingia nao katika rihila hii wako vipi. Nasali kuhusiana na ndoa. Swali langu linasema, maanake wengi najua mmeoa. Swali langu linasema, ndani ya ndoa yako uniambie, unajivunia kwa kuwa na ndoa hiyo au unavumilia? Naelewa sawa? Ndoa uliokuwa nayo hivi sasa unajivunia useme alhamdulillah, ndoa si ndoa hii, au unavumilia? Basi unajua Qur'ani ina uwanja mpana, kakolea kwenye khutba yake, baadaye akaigusa aya inasema, fankihu ma taba lakum mathna wa thulatha wa rubaa, utaoa wawili, utaoa watatu, utaoa wanne, utaoa. Akaichambua akaenda nayo, awaridhishe waumini, waumini wameelewa. Sasa anatoka ili mke wake naye akamsifu, umesikia khutba niloitoa leo? Ile kukutana na mkewe kabadilika, anaambia we shika njia yako na mimi ya kwangu. We umekuja huku ili upate uchochoro wa kuongeza mke, ndio umekuja kuyasemea mbele ya halaiki ya watu. Ambia mke wangu, hii ni aya ya Mungu tu nilinukuu. Ambia huna lolote na uko hivyo hivyo. Alisema safari ilikuja na furaha. Na nani anakuambia mwanamke apenda kuongezewa? Iko nchi moja ya Kiislamu wanawake walikuwa wengi, basi kadhi au kudhatu wale mahakimu na marais wa nchi ile wakatoa amri, kila mwanaume tunampa amri, lazima afanye nusura, tuepushe uzinifu, awe wake wawili watatu mpaka wanne. Tunaanza na wawili, na sisi tutamwezesha atakaposhindwa, na akigoma inshallah tunamkata kichwa katika nchi yetu. Hii ni amri. Mwanaume mmoja siku nyingi alikuwa anakataliwa na mkewe kuoa, anatabasamu, mke wangu, umesikia vyombo vya habari vya leo, tutafanyaje? Ambia vimesemaje? Asema tumehimizwa na serikali yetu, lazima kila mmoja aongeze mke wa pili, na asipofanya hivyo atakatwa kichwa. Na mimi ni mumeo, unapenda nikatwe kichwa? Mwanamke akamwambia, mashallah, mme wangu, kubali kukatwa kichwa, utakufa shahidi inshallah. Lakini hakuna kuongeza mke, bora ukate kichwa utakufa shahidi.
Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wapo tayari, bora ukatwe kichwa lakini usiongeze mke mwingine wa pili. Naam. Sasa Waislamu, yatakikana kila mmoja ajivunie na ndoa yake. Ujumbe wa leo kama aya zilivyosema, arrijalu qawwamuna ala nisa. Tafsiri nzuri, mwanaume ni kichwa cha familia. Allah amechagua hivyo, ametufadhilisha hivyo. Mwanaume ni kichwa cha familia. Sasa mwanamke asikubali au mwanamke asipende naye awe kichwa cha family. Hapa wanawake wanakosea. Mwanaume ni kichwa cha familia, lakini wanawake wanataka kuchukua majukumu yetu kilazima. Mwanamke na mwanaume wakioana, haikuathiri kameramani hiyo. Mwanamke na mwanaume, basi inshallah ipe udhuru izuie. Mwanamke na mwanaume watakapooana, kila mmoja anakuja na mkataba wake. Umefahamu vizuri? Na mara nyingi mkataba wa mwanamke ndo unaovunjika, haiwezi ikasimama yote kwa pamoja. Na kama mikataba yote itasimama kwa pamoja, hawawezi kuelewana, lazima mmoja avunje mkataba wake. Sasa mwanaume, kuna baadhi ya vitu unakosea. Mara nyingi tunawafundisha wanawake yafuatayo. Inatokea mwanaume saa nyingine akaenda wrong, akakuudhi, au tabia ya mwanaume ukakuta meseji ya dalili ya kukupora mume wako kwenye simu, sijui ni mama ntilie anauliza vipi, ushaondoka saa hizi? Sasa mwanamke anapaniki katika jambo lile, punguza hiyo, anapaniki katika jambo lile, anataka kujua ukweli kuhusiana na mumewe. Lazima uniambie huyu ni nani, ni haki yake. Na unajua kwa nini ni haki yake? Kwa sababu mwanamke na mwanaume wakitakana, upendo wa mwanaume unaanza asilimia ya juu sana, upendo wa mwanamke unaanzia kwa asilimia ya chini. Lakini wakishaishi pamoja, wakielewana, mwanamke upendo wake unazidi kuliko ule wa mwanaume. Kwa hiyo upendo wa mwanamke ni wa ukweli, ni wa uhakika. Na nikosa kumwambia mwanamke umekuja hapa na kulisha na kuvisha, hata kwao alikuwa akila na kuvishwa, hajafuata hayo. Yeye alichofuata ni mapenzi ya kweli. Kwa hiyo anahitaji, uko na mimi peke yangu. Sasa mwanamke tunamwambia una haki ya kumuuliza mwanaume kwa chochote, lakini mwanaume tabia yake huwa haelewi somo kwa kufokewa, kwa kukaripiwa. Mwingine sio anakukaripia, anakukunja mwanamke. Allah, nataka uniambie huyu nani? Nataka uniambie wewe una nguvu za kupigana na mimi? Kwa sababu haelewi somo kwa njia hiyo, utakachoambulia mara nyingi ni makofi. Mara nyingi utazidi kuhalalishiwa mengi, yeye nishafanya, kwani nini? Kwani uko peke yako? Ndio, ni mtu wangu. Sasa mwanaume haelewi somo kwa kufokewa. Wanasema mwanamke anayepiga kelele daima kwa mumewe ni sawa na yule mdudu kama nyuki akawa analia sikioni mwako zzzz, yani unahisi ufanye tu hivi kwa sababu anakutia kero. Tena unamkuta mwanamke Allah anasubiri muda wa kulala, huyu anaitwa tharthar. Mchana akakuacha salama, ule muda wa kupumzika ndo anaanza kuchongoa mdomo. Hii tabia ni mbaya sana, na hii tabia inavunja mapenzi sana kwa mwanaume, na ndio maana wanaume wengi wanapenda kuchelewa kurudi nyumbani. Akili yake anajua anakuelekeza, Lakini ndo anakutoa kabisa moyoni, ili walielewe kina mama, tena walizingatie kwamba sisi wanaume hatuelewi somo kwa kutuhumiwa wala kutukanwa wala kupigiwa makelele na kukaripiwa, kwa sababu mwanaume ukimfokea mara nyingi huwa sisi wanaume, kwa sababu hatuwezi kushindana nao kusema, huwa hatujibu. Hiyo ndo bahati mbaya. Mwanaume akifokewa na mkewe atasema hajibu, ila anakuja kujibu kivitendo baadaye. Miongoni mwa vitendo, baba fulani, unasemaje? Ada za shule za watoto zinahitajika, wameniambia leo. Ambia sina hela, mambo magumu sina. Si kwamba hana, anazo. Na ndo majibu. Hakuambii ulinifokea, ambia sina. Kuna sare ya kina mama inahitajika na mchango sijui wa wapi kule nyumbani itakiwa, ambia mambo magumu sina. Hakuambia ulinifokea. Na miongoni mwa majibu, kuchelewa kurudi nyumbani. Ni kweli sheria inasema mwanamke miongoni mwa mbegu za upendo ni kumpa muda. Na mimi nahitaji kurudi nyumbani mapema nikupe muda, lakini utanipasua kichwa. Narudi saa 6 za usiku nikukute umelala. Hiyo ndo usalama. Na mwanamke hulalamika, sijui kwa nini anarudi anachelewa kila siku kazi, mimi naona ana mtu. Na hiki ni kipindi sahihi haraka sana kwa mwanaume asiyojitambua kutafuta mtu wa barabarani. Na hasa mwanaume hujiona hana raha, hana bahati, kwa sababu wanasema, wamefuatilia wataalamu wanasema wamegundua wateja wengi wa wale wanawake makahaba ni waume za watu. Sheikh, unamkuta kahaba anamtuliza mwanaume, anampa utulivu mpaka mwanaume anasema wallahi mimi nilikosea kuoa. Yapo hayapo? Usimwone mtu anamwaga mkewe na safari ya kikazi, alafu ni mheshimiwa huyo. Wapi tunaenda? Dodoma, mke wangu. Sofa ndani ndo raha, raha muelewane. Kwa hiyo hili lazima mwanamke asome. Mume wangu, wanasema kitaalamu, hata mwanaume akakukaripia kwa kosa sio la haki yako, hujakosea, muda ule usimjibu, cool down kwanza, muache. Baadaye mkiwa ndani huko mwambie baba fulani, unajua mme wangu umenionea. Kwa nini? Yale maji alimwaga mtoto wako, sikuwa mie. Lazima mwanaume ata change. Basi bana, lakini mwanao si ndo wewe, uwe makini, ndo yashaisha. Tena mara nyingine basi nisamee mke wangu, nisamee mke wangu. Lakini pale pale moto umewaka na wewe unatia petroli, ufikiri nini kitakachotokea? Ila na we baba, wewe ni kichwa cha nyumba. Kuna sifa moja ifanye, utaendelea kuwa mfalme na kiongozi katika nyumba. Anapopanda mkeo na maneno mengi ya kifedhuli yakija, wanasema usimjibu. Kuna wanaume hawakubali, anachonga kama huyo mwanamke, utaniambia nini? Hata we mwenyewe, hata we. Wanasema ukifanya hivyo unagawana naye authority, majukumu yale ya utawala, mamlaka, ndio Kiswahili kizuri. Hata mtoto wako, mfano imetokea mtoto anakupandia juu, we baba, we mzee, mimi nakwambia unanipokea tu bila sababu. Kuna watoto wengine kama wanabange vichwani, akaja juu unamuelekeza, sio hivyo mzee, we mwenyewe una hasira mzee. Basi we ukamtizama ukakaa kimya, akasema mpaka akamaliza yule mtoto, anaogopa. Baadaye anazunguka anakuja akamwambia, mzee, samahani, umefanya nini? Ah, pale nilikuwa kidogo hivi. Anatambua kosa lake. Lakini muda ule ule na wewe unapanda, wewe utaniambia nini? Asio hivyo baba bwana. Hata kama utampiga, lakini inakuja kidogo kidogo mpaka mnaanza kutupiana maneno.
Na mwanamke anapanda, anakuja, anakuja, anasema unamsikiliza, kisha mwenyewe mpaka anakutia maudhi, jeuri, nijibu nakwambia au nielewi, wewe umenyamaza tu. Baadaye anajiuliza, kwani huyu kunipiga hawezi, kunijibu hawezi? Anakuwa na wasiwasi, sijui atanifanya nini huyu. Mwisho kabisa utasikia, basi mume wangu, naomba unisamee, umefanya nini? Sasa pale unamkanya, siku nyingine usio unakuja juu. Ulikuwa ukizidisha vitimbi na mimi nakasirika, nitakuja kukuacha. Kwa hiyo kitu cha mwanzo, wanawake wasichukue majukumu ya familia. Mwanaume aheshimiwe, ni kichwa cha nyumba. Miongoni mwa heshima ya mume tena kwa mwanamke, mwanaume mambo asoyapenda, mwanaume huwa hapendi kufananishwa na mwingine. Hili ni sumu kwa mwanaume, wanawake walitambue. Mwanaume awe atakavyokuwa hapendi kufananishwa. Angalia mwenzio fulani, muangalie baba fulani, angalia maisha yake kajenga, na unamtia wivu ati. We mzembe tu, we huna huna tu, huna hata kazi, unalala nyumbani. Angalia wenzio, angalia wenzio. Ama mwanaume hata kama hajasoma hata darasa la 7. Kuna wanawake wana tabia hizo, kila atapoenda, wallahi ilo kapeti si tutalisikia tu masikioni. Mwanaume hapendi kufananishwa na mwingine. Yapo matatizo upande wa kina mama, hata saikolojia inasema au ugunduzi uliogunduliwa unasema hata matatizo mengi ya nguvu za kiume kwa kina baba hayatokamani na baiolojia, bali yanatokamana na saikolojia. Mtu akipelekwa hospitalini kupimwa, hana uwezo kwa mkewe, anakutwa hana tatizo hata. Hivi sasa tunazo dawa zetu zile tunazotengeza. Ni kweli watu wanazichukua kwa spidi sana, sababu watu wana matatizo, lakini miongoni mwa matatizo yanayosumbua, matatizo ya hisia kwa wanaume sio biolojia. Hawana tatizo la kiafya, wana matatizo ya kisaikolojia. Mtu ana stress na maudhi kichwani. Haya yanasababisha, kwa sababu mwanamke ana asilimia takriban 60 kumpa nashid hisia kali mumewe. Mfano mmoja alikuwa akimwambia mumewe maneno kama haya. Mume anamtaka mkewe, haya, sogea hapa bibie, angalia kauli, unanisumbua sumbua, kidude chenyewe kidogo kama nini, hebu tizama, hebu niambie, utakuwa umevunjika moyo kiasi gani? Hana heshima. Sasa huyu anamsababisha mumewe kupoteza tena appetite ya kitu kama hichi. Saikolojia, stress, maudhi. Na si kwa wanaume tu, hata mwanamke. Kwa bahati mbaya wanawake wana maumbile 6. Maumbile yao ya mwanzo Allah alowaumba nayo huwa wana tabia ya kuelewa vitu vibaya. Yaani ndio Mungu kawaumba hivyo. Waweza ukazungumza jambo kwa mazingira ya furaha umfurahishe, akalitafsiri kinyume tofauti na akili yake. Miaka 20 haliishi nongwa yake, anaelewa vitu vibaya. Hilo nalo lazima muwatambue. Kwa hiyo kama huyu anakuelewa vitu vibaya, haina haja we kupaniki, lazima umvumilie ili mambo yaende sawa. Katika kuoa kunaongeza ujira, sababu katika kuoa kunazeesha watu. Kuna baadhi ya watu amin na mikosi kila ninapoingia. Kuna watu kila akioa anaacha Kila akioa anaacha, anajua ana mikosi, anajua anapata wanawake wabaya, ndo alivyo. Leo nilikuwa nasuluhisha ndoa ya kijana mmoja na mkewe, nikamwambia tatizo hasa nini? Mkeo mzuri na we mumeo mzuri, vijana wadogo mnapendeza, mashallah. Mimi najua mnapendana, ndo maana mashtaka yenu twende kwa Sheikh Michael huko, tutaelewa huko huko. Nakwambia utaenda. Unajua ugomvi ulianzaje? Watu wanakatakata viklipu hivi vilivyozungumzia wanawake wanaume, basi wamenuniana, hawazungumzi. Utamkuta mwanamke anatuma klipu, short klipu ya kucheka, twende kwa huyu shekhe, twende, hebu twende kwanza. Sasa nilipowauliza siku ya leo, yule bwana akaniambia tatizo kubwa la mke wangu, mimi nikirudi kazini nimechoka, anaanza stori za ajabu hazina kichwa wala miguu, ananchosha kweli kweli, anaongea tu hamalizi. Nikasema hapa huyu bado hakuijua elimu ya mwili wa mwenzie, hakujua. Maana lazima mtu unaingia naye lazima umjue yukoje upate kumuongoza. Sasa maumbile ya mwanamke kwa siku anaongea maneno zaidi ya 20,000 na ni porojo porojo tu. Ya reti angekuwa anajua hili asingeona kwake ni kero. Kitu cha pili, anankera huyu muda wote, mimi ananiona na msaliti tu. Ngambia ndo mapenzi sasa hayo. Mwanaume ananuna kwa sababu huyu mwanamke ana wivu. Mara nyingine mke anaweza akawachukia mpaka watoto wako uliozaa na mke mwingine, si kwamba anawachukia kwa ubaya, kwa sababu ya kukupenda. Akamchukia mke mwenziwe, visa haviishi. Wewe cha kujiongeza kwa sababu ananipenda. Na mwanamke asiokuonea wivu huyo hana mpango. Umeelewa sawa? Kitu cha pili kwa mwanamke ambacho ni maumbile yake, kwa sababu maji yake ya uzazi yako hapa, huwa akilihifadhi jambo moyoni huwa halimtoki. Umeelewa sawa eh? Akilihifadhi jambo halimtoki. Kwa hiyo ukimtukana, usimpige, ukimtishia tu hivi, miaka 20 halitoki. Sasa kuna watu sio kutishia, anapiga, anapiga. Hata huyu rafiki yangu wa leo nimemwombea dua, nilimuuliza swali la mwanzo, najua utakuwa ushampiga, ushai kumpiga au kumtisha? Mbia, nimempiga sana shehe wangu. Kwa kumpiga, nimempiga. Na wewe ulivyopigwa na wewe hurudishia? Anarudishia, namrudishia vizuri, atanipigaje? Ndoa yenu ina miaka mingapi? Huu mwezi wa 3. Sasa ndoa nyingi ndugu zangu sasa hivi kila nikizifuatilia zimejaa utoto mwingi, zina utoto mwingi. Huruhusiwi kuingia na mtu katika mapenzi ila awe amekomaa kiakili. Unamuoa mtu bado hajamaliza utoto, au mwanaume ni mtu mzima lakini hajakomaa kiakili. Mwanaume ni wa kuyaamua mambo. Mmeelewa sawa? Mfano nakupa, mmoja anakamata mkono huu, mwingine anakamata huu, ananivuta. Inatakiwa mimi nisimame imara. Nisiposimama imara, basi huyu atanivuta, tutaenda huku. Mara sasa huyu atanivuta. Sasa ndo tunavyoishi majumbani. Huku kuna mama mzazi, huku kuna mke. Mama anakuona wewe ndo mwanae, ana sheria za kila kitu, mpaka anavuka mipaka. Kuna mama mmoja alivuka mipaka, akamwambia binti yake, akamwambia mkwewe, naona unakula tu vya mwanangu, unalala, una kazi yoyote, kazi yako umekuja kulala hapa. Na yule mkwe hana adabu, akamwambia, mimi unaniona sina kazi, nikupe kazi namfanyia mwanao uifanye? Sina kazi mimi eh? Ndio maneno kama haya. Na upande mwingine kuna mke, yeye mke anaona ana haki na wewe kuliko mama yako mzazi. Sasa kama hujakomaa kihisia, wallahi, na ndio maisha tunaoenda nayo, utamkosa mama, utaegemea kwa mke, au kila siku kwa ajili ya mama yako utakuwa unatoa talaka kila siku, unabaki na. Sasa inatakiwa uyaamue mambo.
Piga ua galagaza, wenyewe wanasema mama si mkosi, mke si mkosi. Mwanaume atakiwa awe hivyo. Mwanaume mwenye sifa hii ndo anaruhusiwa kuongeza mke, amekomaa kihisia. Akiongeza wa pili, wa kwanza hamkosi, wa pili ambao hawajakomaa kihisia anaoa mke mpya, wa zamani anatimuka zake. Haya ndo matatizo haya. Ndio maana Allah asema fa in khiftum. Hapo kwenye fa in khiftum kuna mambo mengi hapo ndani yake yamejificha. Umeelewa ndugu zangu? Haya. Kwa hiyo leo tumewakumbusha wanawake kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia, jambo la kwanza. Jambo la pili, yeye asijifanye naye kichwa cha familia, asikilize maelekezo. Jambo la tatu, mwanaume huwa hapendi kufananishwa na mwingine, hata awe na udhaifu, usimkompee, usimshabihishe, mtizame fulani, usiwe na tabia hizo, utaiharibu ndoa yako mwenyewe. Jambo la tatu tumesema mwanaume huwa haelewi somo kwa kufokewa. Ukimfokea atakuonesha kwa vitendo. Na nyie wanaume nanyi, kwa kumalizia, nitaenda haraka sana katika hili, tukimsala tuswali. Na nyie nanyi mjue wanawake wanapenda kweli kuliko nyinyi, tena mapenzi yao ni makubwa sana. Japokuwa kila siku unamjeruhi, yani mkeo ukimtia kofi umeweka donda katika moyo wake halitoki. Ukimtishia talaka au kampa, umeingiza kidonda tena ndani ya nafsi yake, hakimtoki. Kila siku unaingiza majeraha. Huyu mwanamke anaugulia maumivu na yanachukua muda. Wanasema ukimkosea mara moja, akikiweka kitu moyoni kinaenda mpaka miaka 10. Sasa kila siku wewe ni mtu wa vituko tu. Sasa wewe itakiwa mkeo umfanyie mambo matatu, na huu ndo upendo. Jambo la mwanzo, umpende, na kumpenda ni kumpa muda. Hamna mabwana mida na wake zenu. Hapa tunamaliza msikitini, ukirudi unatafuta maskani ya kahawa. Mwanamke anahitaji muda ukae naye. Umetoka kazini, nenda nyumbani sasa haraka, kakae naye, shauriana naye, mpe muda, toka naye mara nyingine. Jambo la pili kwa mwanamke analolitaka, umjali, umthamini. Na katika kumthamini, ukirudi hivi sasa, hata kifuko cha matunda nenda nacho nyumbani, mvishe, mpendezeshe, sio ajipendezeshe mwenyewe. Na jambo la mwisho, anahitaji ulinzi dhidi yako. Na ulinzi mkubwa kwa mwanamke, muhakikishie, na hili ni gumu, mhakikishie mke wangu mambo safi na kupenda, ndio unanipenda, tena uko peke yako, tena ushahidi wa yote, simu yangu hii hapa. Simu yangu hii hapa, ikipigwa pokea. Simu yangu hii hapa, pekua chochote. We mtu yuko huko ameisahau simu. Mmoja alikuwa chooni anaoga, simu sikaisahau, ikaanza kuita, alitoka uchi na mapovu. Hebu nipe hiyo simu ya kazi hiyo, nipe hiyo simu. Wallahi ukiifungua hiyo simu, majina yake yaliyoandikwa, kuna jina limeandikwa battery low, JJ Gay, yani anajua mwenyewe haya majina haya. Inshallah siku nyingine tutaendelea, na baada ya sala tutapata masali. Nilikuwa najua 2 kamili, kumbe tumeiba dakika 10, afwan. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni ujira wenu kwa kunisikiliza. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.